Wakazi wa kitongoji cha Razaba wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wamemlilia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kumtaka watetee ili waendelee kuishi maeneo hayo ambayo walianza kuishi miaka kadhaa iliyopita kabla ya hivi karibuni kutakiwa na serikali kuondoka maeneo hayo.
Tutaenda wapi sisi mama? Tuhurumie wananchi wa Tanzania halisi. Baba zetu wamezaliwa kwenye tano siliji, sisi ni Watanzania halisi mama. Tuhurumie mama mpendwa wetu. Naomba mama, kwa hili nimemaliza mama. Oh mama, nisaidie mama na wananchi wote wa Razaba mama.
Majina naitwa Benedetta Adam Sepasi, ni mkazi wa Razaba hii na miaka 7 toka niingie huku. Lakini kilio chetu kikubwa ni kwa mama yetu, mwanamke mwenzetu, mzazi wetu. Tunamuomba atuonee huruma kwa maisha tunayoishi. Tunateseka, tunanyanyasika. Tuna watoto wadogo kama hao wanahitaji kusoma, wanahitaji kuishi sehemu salama na yenye amani. Kwa sababu tunapata tabu sana mpaka leo hii. Hatujui tufanyaje. Lakini kilio chetu kwa mama yetu, kwa mwanamke mwenzetu, atuhurumie. Tunaomba, tunahitaji sana huruma yake. Yaani tunaishi kwa shida kwa kweli mpaka sasa. Tunalala usiku, tuna wasiwasi, tunasikia tuko mikucha asubuhi. Huku ndio sehemu tunategemea kutafutia riziki. Hatuna sehemu nyingine.
Kwa majina yangu naitwa Alex Thomas Berti, ninaishi katika mtaa wa Razaba, Magharibi, Mgogoni Matumbini.
Ndio. Mhm.
Sisi ni wenyeji wa huku, tumekaa muda wa kipindi kirefu.
Ndio. Ndio.
Ni kama hivi unavyoona tunavyoonewa, tunaiomba serikali tuangalie kwa jicho lao moja.
Mm.
Kiukweli sisi tunaonewa, tumebomolewa majumba yetu, tumepitisha hilo gereda, limeweza kusembua vitu vilivyomo.
Mm.
Tunaomba tu watusaidie serikali ya awamu ya sita.
Twa Onja Omar Mfuru, ni mkazi wa Makurunge, kitongoji cha Ladhaba. Kitu cha kushangaza, ndugu Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa wakati alivyokuja kurejesha mrejesho wa mawaziri wanane, alizungumza kwa kwamba wavamizi kwenye shamba la serikali ambalo hili la hekta 12,000, achilia mbali hizi hekta 6,000 za Ladhaba huku baharini na hekta 10,000 alizopewa mwekezaji. Hizi sio hizi ambazo tulizopakana na mwekezaji kuja kwenye kijiji cha Kifude huku kimepakana na kitongoji cha Mkwajuni. Hiki kina hekta 12,000 ndizo ambazo tunazoishi sisi, na tumefanyiwa tathmini humu, hatujalipwa. Wenzetu wa kwa Bakhresa kule ambaye Bagamoyo Sugar walifanyiwa tathmini na walilipwa, lakini sisi hatujalipwa. Mkuu wa mkoa anakuja kutuambia kwa kwamba tuhame, sisi ni wavamizi. Tukaona si vyema kuhama tu bila ya kupata hata fidia. Sisi tunahama, tunakwenda wapi? Tuna watoto wadogo wanasoma shuleni. Hivi sasa TFS washaanza kuja kutuvamia katika nyumba zetu na mimea yetu. Hivi sasa wanavunja, na sisi mle tuna watoto, tutakwenda wapi? Ndugu Mheshimiwa Rais, kama unaniona unanisikia, naomba utusaidie ili tupate makazi, tunakwenda wapi? Na tukifika kwa mtendaji wa kata, ushirikiano hana. Anasema yeye kashaambiwa maagizo na mkuu wa mkoa, yeye hana habari. Tunawaita wenye viti wa vitongoji, ushirikiano hawana. Tutakwenda wapi? Sasa nachoomba sisi kama ni Watanzania, mkuu wa mkoa amesema sisi wakimbizi, si kweli. Tunatathmini za fidia, tumetathminiwa mle 2014 mpaka leo inakwenda miaka 10 ni kasoro kidogo, hatujalipwa, hatujafanywa lolote. Moja, mbili, mbunge alikuja katika uzinduzi wa bendera, anasema kwa kwamba na kutambueni uwepo wenu na tathmini zenu na vifahamu. Sasa hatujaelewa hapa, tufuate wapi? Mkuu wa mkoa hashaanza kufanya kazi zake, na ukiwauliza wale TANAPA wanasema kuwa kwamba tunasafisha barabara. Si kweli, barabara ya miaka yote wanayosafisha sio iliyotengenezwa hivi sasa, si kweli. Mimi naishi kule na jana nilikuwa nao na picha zao nimepiga kwenye simu ndogo nazo, wanang'oa mimea, wanatoa Kata kata mimea na hata matofali ya wakazi wengine walibeba kufanya ndio majifu ya kupikia ugali wao. Sasa hili swala kusema kweli linatuuma roho. Sisi tuna watoto wadogo wadogo tumewazaa mle. La msingi mimi kitu nilichokuwa nakiomba Mheshimiwa Rais, tunaomba utusaidie, utuachie sehemu ya makazi.
Selemani Mohamed Kindumba, niko Lazaba mtaa Matumbini Magharibi.
Ndio.
Mimi hapa nilikuwa nimetoka kidogo, ilibaki familia yangu hapa. Baadaye nikapigiwa simu. Sasa simu haikupatikana. Kuna jamaa walikuja, walikuwa wanalima huu mkuza, wanasema kwamba wao ni hawa TANAPA. Walisema kwamba kuanzia hivi sasa tuhamisha hivyo vitu, wewe mwanamke, tunataka tuvunje hiyo nyumba. Yule mwanamke akasema, jamani, mimi huyu mwanamume sijampata, nampigia simu na mkosa. Inawezekana nisimpate leo, mimi nitalala vipi na watoto hao wadogo wadogo? Naomba mniachie ili nimpate, nitafute kwenye simu, nikimpata nimueleze ili aje kufanya utafiti wa kuhama. Kweli baadaye wale jamaa wakashauriana, wakaona wamwachie kwanza waende. Akasema tukirudi tukute mambo yote umeshamaliza, kama ni bati umeshatoa, sisi tunataka kuja kuvunja kabisa moja kwa moja. Baadaye ya kutoka wale jamaa akanitafuta kwenye simu akanipata, akaniambia mume wangu njoo kwanza, kuna matatizo huku. Nilivyofika huku kweli nikakuta wameng'oa mikoroshi yangu hapo, michungwa michungwa imetupwa pembeni hapo. Alafu nikakuta wako kwa mbele kule. Basi nikaanza kusomba vitu hapa, nikawa naenda kule kule, nikakutana nao wale watu. Nikawahoji, jamani, imekuwaje mbona hivi? Akasema bwana, sisi tumetumwa na serikali kwamba wanataka eneo lao, nyinyi hamtakiwi mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 9, hatakiwi mmoja kuwepo humu ndani.
Naitwa Shani Mselemu Asumani, ni mwenyekiti wa tawi la Matumbini Lazaba Magharibi.
Mwenyekiti wa kitu gani?
Mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa chama wa tawi wa CCM tawi la Umatumbini.
Ndio.
Kwa siku ya jana nikapata taarifa wakati niko nyumbani mida ya saa 8 kuwa kuna askari wa TFS wamekuja wanaweka mipaka kwenye ile mipaka ambayo tunaifahamu na sisi wananchi tunaoishi humu Lazaba Magharibi. Lakini sasa nilipopata hiyo taarifa, nilipotoka nyumbani kuja kutazama, tunakuta ni vitu vingine tofauti. Ile Joseph ya zamani wameiacha, wanapita kwenye nyumba za wananchi na kusema kuwa wanatakiwa wananchi ambao wamejenga huku kwenye hili eneo la Lazaba Magharibi wanatakiwa kutoka kwa mara moja. Na ambaye mwananchi atakayebisha, walisema wanaenda hivyo, atakayebisha wakirudi wakimkuta hapo na familia yake na vitu vyake, kiukweli hawataelewana naye. Kwa hiyo wananchi kwa kuambiwa kauli hiyo na wale askari wakaingiwa na hofu kubwa, wakalazimika kung'oa bati na hizi hali kama unavyoziona hapa. Kwa hiyo ndio tukio lilotukuta wananchi ambao tunaishi Lazaba Magharibi tawi la Umatumbini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.